Ninaongea hapa ni mwenyekiti wa shirika la wanaume wanaopitia unyanyasaji wa kijinsia katika ndoa.
Bwana jina gumu, hebu rudia. Mshakusikia hilo neno?
Nimesimama hapa mbele yenu ni mwenyekiti wa wanaume wanaopitia unyanyasaji katika ndoa mkoani Morogoro.
Ehe. Hapo pitia hapo unaweza katoa ukaandika dundwa.
Sababu ya kuwepo kwa shirika hili mkoa wa Morogoro ni kuisaidia serikali kutoa elimu kwa wanaume kuripoti matukio ya ukatili wanayofanyiwa na wake zao ili wasijichukulie sheria mkononi. Nimeandika mheshimiwa, nimeshindwa kuweka kichwani. Wanaume wasione aibu kuripoti matukio ya ukatili wanayofanyiwa na wake zao. Mimi mwenyewe mwenyekiti nilifanyiwa ukatili na mke wangu, niliripoti dawati la jinsia, nilipata msaada. Wanaume wajitokeze, naomba wasione aibu, kuna tatizo la aibu. Naomba wanawake watunze waume zao, wasiwanyime haki zao katika ndoa. Ombi langu. Asante sana dawati la jinsia mkoa wa Morogoro kwa kutualika katika kongamano hili. Tuko
Vinayaibua haya matukio, vinayasema, vinawaweka wazi wale watoto wanafanyiwa ukatili na baadaye wanapata kusaidiwa na serikali, kusaidiwa na wadau mbalimbali. Kwa hiyo na wenyewe ni waase tu waendelee. Hivi karibuni kama mnafuatilia, hao waandishi wa habari walitoa tukio moja kushirikiana na wakaguzi wetu wa kata kule wilaya ya kipolisi Ruhembe, kwa maana wilaya ya Kilosa, yule mtoto ambaye amenyimwa haki ya kupata elimu kutokana na ugonjwa alionao. Lakini kuna mtoto ambaye amefungiwa ndani maeneo ya kata ya Sanje kule Kilombero kwa sababu tu ana uvimbe, kwa hiyo watu hawataki kumwona, hajapata matibabu. Kwa hiyo vyombo vya habari vinafanya kazi nzuri, naomba tu viendelee kuunga mkono jitihada hizi kusudi kwa pamoja tukiunganisha nguvu, kama alivyosema afisa ustawi wa jamii kwamba hili swala ni cross cutting, ni multi-sectoral, yani linagusa, ni mtambuka, linagusa sekta nyingi, kila mmoja anahusika nalo. Lakini nitambue pia au wakaguzi wangu wa kata ambao wanafanya kazi nzuri kwenye kata zao, mapolisi kata wale wanatoa elimu, niwatie moyo, wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini najua kazi yao ni kubwa na ndio wanaoibua changamoto nyingi zilizoko kwenye jamii kuhusiana na watoto ambao leo tunawaadhimisha. Kwa hiyo naomba muendelee kutoa elimu, lakini muyaibue yale matukio, lakini pia mtoe mrejesho kwa hatua zile za kisheria ambazo jeshi la polisi linakuwa linachukua dhidi ya watu wale ambao wanawakatili watoto. La mwisho kabisa ni kwa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi kwa maana ya albino, ni kwamba tuendelee kuchukua tahadhari, tuendelee kufahamiana, tupendane na kutoa taarifa mbalimbali pale wanapoona matishio dhidi yao yanakuwa yanatokea. Kwenye kata zetu kuna askari polisi, lakini kuna madawati yako karibia kila wilaya. Ni vizuri wangetembelea madawati yetu yale na kujiweka wazi, kufahamisha sehemu gani walipo. Lakini wao wenyewe wachukue tahadhari juu ya makazi, sehemu wanapokuwa wanaishi, wahakikishe kwamba wanajamii wanashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Ndugu wazazi, walezi na jamii kwa ujumla, liwe ni jukumu letu kuhakikisha watoto hawapatikani katika maeneo ambayo wanaweza kuiga tabia ambazo haziendani na umri wao. Mfano katika kambi za starehe, kumbi za starehe, baa na kwenye mikesha ya vigodoro. Vinginevyo, kama tusipoweza kuyazuia haya, dhana ya mtoto wa mwenzio ni mtoto wako itakuwa haifanyi kazi. Lakini mimi nasema ujue mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, kwa hiyo lazima tuendelee kushiriki kwa pamoja kuwalea watoto. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment.